Baada ya bibi Esma Platnumz kuweza kuweka kipingamizi kwenye ndoa ya kaka yake ambaye ni Diamond Platnumz, tunaona bwana leo hii ameamua tu kukunjua moyo wake na kuweza kukubaliana na swala zima la ndoa ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Lakini kubwa zaidi ambalo bibi huyu aliweza kulifanya baada ya yeye kuweza kukunjua moyo wake na kuweza kukubaliana na ile hali ambayo kaka yake alichoweza kukifanya kumuoa bibie Zuhura. Sasa leo hii ameweza kufunguka na kusema kwamba kiukweli sikuweza kutegemea kama bibie Zuchu ana uwezo wa kuweza kuwahendo watoto vizuri na wakalea vizuri kabisa. Kiukweli sikutegemea hili swala. Kubwa zaidi ni kuweza kuona watoto wakiwa na bibie Zuchu wana furaha kubwa ambayo haielezeki. Lakini pia tuliweza kuona bibie Zuhura akiwa na familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote pamoja na wengineo kibao wakiwa wanafurahia kuhusiana na swala zima la sherehe ya bibie Mama Dangote siku yake ya kuzaliwa. Japokuwa bibie Esma Platnumz hatukuweza kumuona, lakini tuliweza kuona Esma Platnumz aliweza kumpigia bibie Zuchu video call na kuweza kumwambia kuwa niko live na waangalia hapa. Kwa hivyo kama sipo ili mradi nimepiga simu video call, basi nawaona kila kona, kila mnachokifanya mimi basi nakiona. Sasa nataka nikukumbushe kwamba bibie Esma Platnumz alikuwa ni mmojawapo wa mwanafamilia ambaye alikuwa hamkubali hata kidogo bibie Zuchu. Sasa baada ya kuona bibie Zuhura na mapenzi ya dhati kwa mashangazi zake ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan, aliona kuwa huyu mwanamke basi anafaa kuwa mke wa kaka yake. Lakini pia tukumbuke bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz aliweza kukaa na bibie Esma Platnumz na kumuelekeza kuwa hapendi anavyomuongelea bibie Zuchu mitandaoni kuhusiana na ndoa yake. Yeye ambaye anachotakiwa kufanya ni kukubaliana na swala ambalo aliloweza kuliamua kaka yake kuweza kufunga ndoa na bibie Zuhura. Sasa haya mambo ambayo anayoyaeneza huko mitandaoni kwa upande wa Diamond Platnumz kiukweli hayapendezi nayo, na hapo ndipo tulipomuona bibie Esma Platnumz kuweza kukunjua tu moyo wake na kuweza kukubaliana na hali yoyote ambayo itakayoweza kutokea huko mbele, kwa sababu tuliweza kuona baada ya kaka yake kuweza kumshawishi hivyo tuliona aliweza kumwalika bibie Zuhura nyumbani kwake kwa ajili ya kupata dina, lakini tuliona wakipiga picha wakiwa pamoja. Tuliona momenti tofauti tofauti kutoka kwa hawa watu wawili, lakini hatujajua kama ni kweli bibie Esma ameweza kuachia moyo wake ama ni unafiki tu ambao unaoendelea hapo, kwa sababu hii familia bwana kwa unafiki ni hodari sana. Kama alivyoweza kufunguka bibie Zari kuwa familia Diamond Platnumz ni wanafiki sana, kutokana na vile tu wenyewe jinsi walivyo. Sijui wanaona sisi wanawake tunafaidi sana pesa za mtoto wao Diamond Platnumz, lakini uhalisia ni kwamba hicho kitu hakipo. Sasa hatujajua kwa bibie Zuhura kwa upande wake Mama Dangote atampokea vipi, kwa sababu sasa hivi tunaona anazidi tu kuweza kuachia ngazi kwa bibie Zuhura. E bwana, ni kusitu kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi ni kusitu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Bye bye, tukutane next time.